Karibu katika channel hii ya Dr. Chris Mauki, channel ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi na na uhakika hata wewe umepata kitu, lakini kama ni mara ya kwanza, you're warmly welcome. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mmoja wa wanafunzi au watu wa darasa wazuri kabisa katika maisha haya. Kama unafahamu mtu ambaye anaweza kubenefit na channel hii, naomba umkaribishe aweze kusubscribe, aweze kuwa mwanafunzi kama ambavyo na wewe unafaidi. Yako masomo mbalimbali katika maeneo matano katika maisha ambayo Mungu amenipa neema ya kuwa mzuri katika kusaidia watu katika maeneo hayo. Eneo la kwanza ni la ndoa, la pili ni la familia, la tatu ni la mahusiano, lakini la nne ni malezi, parenting, pamoja na personal development au maendeleo binafsi. Naomba nikuambie leo unipe nafasi niweze kukufundisha somo la maendeleo binafsi, maendeleo yako binafsi, tabia tano zitakazohatarisha sana uchumi wako. Tabia tano zitakazohatarisha sana uchumi wako. Nafanya kazi na watu wengi na nashauri watu wengi ambao wanafanya kazi zao lakini wanalalamika kwamba kipato chao hakitoshi. Nafanya kazi na watu ambao wana vipato vyao lakini wanalalamika kwamba wanashindwa kufanya saving, wanashindwa kuweka pesa akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Na nimekuja kugundua ziko tabia mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zina mchango katika tabia za watu za kuweza kuweka saving au kuweza kutunza uchumi binafsi, uchumi wao binafsi kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe. Sasa hizi tabia ni binafsi, yani ni binafsi, yani kama ninazo ni za kwangu. Sasa zinaweza zikaathiri uchumi wako, zisiathiri uchumi wa mwenzako, zikaathiri uchumi wako, zisiathiri uchumi wa mke wako au mume wako, zisiathiri uchumi wa wazazi wako, lakini ni za kwako wewe mwenyewe na sio za kurithishwa. Ni vizuri ukizielewa, zitakusaidia katika kutengeneza uchumi wako binafsi. Tabia ya kwanza ni kuendekeza brands, kuendekeza bidhaa zenye majina. Yani uweze kupaka perfume mpaka iwe na jina fulani, mpaka iwe na Louis Vuitton, mpaka iwe na Bleu de Chanel, mpaka iwe na jina 1 billion, mpaka iwe na jina Victoria's Secret. Sisemi kwamba hizo ni mbaya, uwezo wako ukiweza sawa, lakini ukiendekeza wakati una mambo mengi ya kufanya kwenye maisha, una ujenzi unakusubiri, ada zinakusubiri, maisha yanakusubiri, wazazi wanaoumwa wanakusubiri, bima ya afya inakusubiri, utasubiri sana, uchumi wako utaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Tabia ya pili ni kula hovyo nje ya nyumbani. Hii tabia ya ndoa, zile familia ndogo ndogo, umeoa au una watoto au una mtoto mmoja, mara nyingi mnaona ni ngumu kupika, mnataka kwenda kula nje. Baadhi ya vyakula hivi vingi vinavyoliwa nje ni junk foods, kwa hiyo vina athari kubwa katika afya yenu ya akili pamoja na afya ya mwili na afya ya hisia. Lakini pili, vinatoa pesa nyingi kutoka mifuko yenu na kwenda katika vyakula hivyo, tofauti na kama mngeweza mkanunua na kupika nyumbani kwenu. Kula mwisho wa wiki au nyakati mara moja moja, dina na mpenzi wako na familia yako is the best thing and I do that a lot. Nafanya hivyo pia. Lakini mkiendekeza kula hovyo kama wapenzi na kama familia nje ya nyumbani mara kwa mara, you're using a lot of money and you're wasting a lot of money, na itaathiri sana uchumi wako. Tabia ya tatu, uraibu au addiction. Addiction katika mambo mbalimbali. Kama una addiction kwenye simu, maanake fedha yako nyingi inakwenda kwenye bando na simu. Kama una addiction kwenye pombe, fedha yako nyingi sana inakwenda kwenye pombe, tofauti na unavyoweza kufikiri. Kama una addiction kwenye uvutaji, hela yako kubwa sana inakwenda kwenye sigara, hata kama sigara ni shilingi 200, lakini ukipiga kwa wiki na kwa mwezi, hela yako nyingi sana inakwenda kule. Kama una addiction na betting, basi hela yako nyingi sana inakwenda kwenye kamari na vitu kama hivyo, ulevi na uvutaji. Lakini tabia ya nne itakayoathiri uchumi wako ni kukimbizana na fasheni. Hii tabia imewaathiri sana wanawake wengi, lakini wako wanaume pia wanakimbizana. Ikitoka iPhone yoyote, anaondoa ya kwanza, anaenda kwenye ya pili. Ikitoka brand fulani ya begi, yuko nayo. Ikitoka brand fulani ya perfume, yuko nayo. Ikitoka brand fulani ya kitu fulani, yuko nayo. Yani yeye ni fashion, yani fashion isimpite hata siku moja. Akiingia Instagram anaangalia kwenye mapeji ya fashion tu, atashona kitu cha fashion, atanunua kitu cha fashion, ataishi kitu cha fashion, ataishi maisha ya fashion. Mwisho wa siku maisha yako yanakusubiri. Una kesho ambayo kesho sio fashion, is a must, it must come. You're responsible for it whether you have a fashion or not. Hakikisha unaishi maisha yako na sio kukimbizana na fashion kila wakati. Kuna vitu kwenye maisha ruhusu vikupite. Kuna vitu kwenye maisha ruhusu vikupite, itakusaidia. Na jambo la tano au tabia ya tano na ya mwisho ni betting au kamari. Hii tabia nimeitoa na ile ya uraibu Kwa sababu huu ni uraibu ambao sasa hivi umekuwa very specific kwa vijana na watu wengi sasa, kwa sababu ya uraibu wa betting katika michezo, betting katika makasino. Nimekutana na client, nilikuwa na client wangu, mke wake ameleta tatizo lake, anataka kuachana na mume wake na kuondoka kwenye ndoa kwa sababu mume wake anafanya kazi katika kampuni yenye kumlipa vizuri kabisa, lakini ana uraibu mkubwa wa kufanya kamari katika hali ambayo ameuza viwanja vyake vyote akachezea kamari. Amefikia kwenye point anataka kuuza nyumba wanayokaa na watoto wake ili akacheze kamari na kulipa madeni. Don't you ever do that, kwa sababu hiyo tabia ya betting ya aina yote inakuchukulia pesa zako bila wewe kujua. Ukifikiri kwamba ndo una enjoy game na unafikiri kwamba iko siku nitabahatisha, naomba nikwambie uchumi wako unaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Tabia hizi tano zitaathiri sana uchumi wako, na nakuhakikishia safari yako ya kutoboa kiuchumi itakuwa ngumu sana. Safari yako ya kuhakikisha una uhuru wa kifedha itakuwa ngumu sana kutokana na hizi tabia tano. Ukiweza kuziepuka, you will break through na maisha yako yatakuwa mazuri kabisa. Naitwa Dr. Chris Mauki.